Eh.
Anaitwa Cassypool Rick Ross wa Kenya.
Harmonize.
Huyu ndo Rick Ross wa Kenya, eh?
Eh.
Lakini
Shehe mwenyewe Rick Ross.
Shaingia jamani.
Eh.
Ah, utanvinya tumbo mwanangu.
Ah.
Ostazi tunaenda naye Marekani.
Ah.
Marekani kabisa. Harmonize kaandikisha nini historia.
Eh.
Ostazi amefly amekuja Kenya, amenipa hela. Hela mingi sana. Akaniambia mdogo wako Harmonize amekupa hela, amesema ukunywe, ukule na ukiwezekana pia ununue watoto wa kike.
Ah. Wa kike tena shehe.
Nimepewa kwa dola, euros.
Eh.
Msalimie sana mdogo wangu.
Hamna no.
Mwambie ameandikisha historia.
Mwanamuziki ni Harmonize. Hakuna zaidi ya Harmonize. Yeah, hakuna zaidi ya Harmonize na Rayvanny na Alikiba. Yeah, hao ndio wanamuziki ambao sasa wanawakilisha Tanzania.
The king himself.
Yeah. Nikisema Harmonize eleweni hivyo kwamba Harmonize ndio mwanamuziki anayewakilisha nchini Tanzania. Baada ya Harmonize kina Rayvanny, kina Alikiba, Dynamo kashapotea.
Ah.
Hakuna kitu, hakuna Dynamo. Umeona? Na ndio maana hata kwenye show ya Harmonize jana hakuhudhuria kwa sababu anajua kabisa mambo ambayo angeyafanya Harmonize mbele yake ingekuwa ni aibu. Kwa ni bora asitokee, ajifiche hata asionekane yuko wapi. Kwa hiyo Harmonize amefanya show nzuri mbele ya Rais wa Jamhuri ya Alafu hakuna msanii ambaye amewahi kuzindua album. Hakuna msanii Tanzania amewahi kuzindua album mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isipokuwa ni Harmonize. Harmonize ndo number 1 kwa kila kitu. Wengine wanaiga.
Konde Boy.
Alafu Harmonize ndio mwanamuziki wa kwanza aliyeimba nyimbo za Kiingereza na zikahiti. Wengine wanaanza kuiga Harmonize. Zamani Tanzania ulikuwa ukiimba kwa Kiingereza wanakushangaa, ah, jamani imba Kiingereza, anaimba Kiingereza alafu ngoma iendi. Lakini Harmonize ndio mwanamuziki wa kwanza kuimba kwa Kiingereza alafu ngoma zikasonga mbali.
Konde Boy huyo.
Maybe mbona hamtambui pale Mondi, kwa kuwa tunaona hata Mwijaku alisema kwa top 3 yake Mondi hayuko. Na sisi tunaona pale anafanya kazi fiti.
Nani?
Mondi.
Wewe unaona hivyo? Basi unaona vibaya, inabidi uvae miwani. Wewe unatakiwa utafute miwani. Sasa una miwani wewe? Eh? Nikupe hela miwani? Hii hapa.
So apart from
Utatafuta hela miwani, utatafuta miwani 1 2 3 4.
mulika hapa hivi.
Utanunua miwani sawa?
Asante.
Eh.
Kwani mimi sipewi?
Eh. Ah. Na wewe una matatizo ya macho? Eh?
Ranga za macho.
Wewe una matatizo ya macho bwana.
Eh.
Haya.
Na kameramani hapa.
Eh?
Kameramani.
Ah. Unaniangusha bwana jamani. Ah. 1 2 3.
Unamulika kabisa.
Msigombanie sasa. Eh?
Wasinini, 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 wasinini.
Ostazi, ostazi.
Ostazi mwenyewe huyo.
Ostazi Mihela.
Ule Ostazi.
Anaitwa nani? Ostaz Juma na Musoma.
So Ostazi, pengine umesema umetaja Harmonize ako sawa pale, umesema Rayvanny ako sawa pale.
Eh.
Bado tuambie apart from hao wengine, apart from Rayvanny, Harmonize, maybe kuna wasanii wengine ambao wanafanya vizuri pale Bongo, ni wakina nani?
Wapo wengi wanafanya vizuri kama kina Nandi. Nandi.
Wamtambua Mario?
Mario namfahamu, namtambua hapo pia imba vizuri sana. Yaani huyo Mario mwenyewe kwa Dynamo alipo kiwango alichofikia hata amfikii Mario. Umeona eh? Amfikii Mario. Alafu Mario kazana na mwanamke mzuri, unajua eh?
Paula.
Mario kazana mwanamke mrembo. Kazana mrembo. Anaitwa Cassypool Rick Ross wa Kenya.
No, Harmonize.
Huyu ndo Rick Ross wa Kenya, eh?
Eh.
Lakini
Shehe mwenyewe Rick Ross.
Shaingia jamani.
Eh.
Ah, utanvinya tumbo mwanangu.
Ah.
Mungu anasaidia siku zote.
Rick Ross.
Yaani
Mungu ni mwema siku zote.
ukibana tumbo hivi la Cassypool, alafu
Ah.
Usibane, usibane, usibane mwanangu.
sikilizia huku,
Eh.
Ustazi.
sikilizia huku, sikilizia huku anachokitoa.
Usibane. Semeni.
Si tuko fresh, kwani wewe Rick Ross tena shehe?
Ah, ndugu yangu. Ostazi tunaenda naye Marekani.
Ah.
Marekani kabisa. Harmonize kaandikisha nini historia.
Eh.
Ostazi amefly amekuja Kenya, amenipa hela. Hela mingi sana. Akaniambia mdogo wako Harmonize amekupa hela, amesema ukunywe, ukule na ukiwezekana pia ununue watoto wa kike.
Ah. Wa kike tena shehe.
Nimepewa kwa dola, euros.
Eh.
Msalimie sana mdogo wangu.
Hamna no.
Mwambie ameandikisha historia na tunaipenda na siku zote tutabaki kwa msalimie.
Amezipata. Amezipata. Poa. Rick Ross. Sasa hivi Tanzania ndo Nigeria ya East Africa. Eh? Tanzania ndo Nigeria ya East Africa. Si ndio hivyo ama sio hivyo? Wewe mwenyewe ukienda club sasa hivi wasikiza ngoma za Tanzania tu, si ndio? Kubali mzee, usiniangalie usoni.
Ndio hivyo. Sasa hivi Nigeria ya East Africa, Kenya, Uganda na kwingineko ni Tanzania. Yeah. Kwa hiyo muziki umeshasonga mbali tu. Alafu tunashukuru Mungu, Harmonize ndio mwanamuziki anayewakilisha sasa hivi Tanzania. Nikisema Harmonize eleweni hivyo kwamba Harmonize ndio mwanamuziki anayewakilisha nchini Tanzania. Baada ya Harmonize kina Rayvanny, kina Alikiba, Dynamo kashapotea. Hakuna kitu, hakuna Dynamo. Umeona? Na ndio maana hata kwenye show ya Harmonize jana hakuhudhuria kwa sababu anajua kabisa mambo ambayo angeyafanya Harmonize mbele yake ingekuwa ni aibu. Kwa ni bora asitokee, ajifiche hata asionekane yuko wapi. Alafu hakuna msanii ambaye amewahi kuzindua album. Hakuna msanii Tanzania amewahi kuzindua album mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isipokuwa ni Harmonize. Harmonize ndo number 1 kwa kila kitu. Wengine wanaiga.
Konde Boy.